Sakata inayohusu mbolea feki ambayo wakulima walisambaziwa kupitia Bodi ya Nafaka na Mazao nchini NCPB iliyoonekana kupenya hadi nchini Amerika baada ya Mkenya anayeishi nchini humo kumweleza Rais William Ruto jinsi alivyoachwa akikadiria hasara ya shilingi 250,000. Bwana Charles Mongosi ambaye ni mkazi wa jiji la New York City na ambaye ni mkulima anayemiliki ekari kadhaa za ngano katika kaunti ya Narok alisema kuwa alipoteza maelfu hayo baada ya kununua mbolea feki. Alisema hayo wakati Daktari Ruto alishiriki kikao maalum na Wakenya wanaoishi Amerika wakati wa ziara yake rasmi nchini humo. Alisema anadai fidia ya takriban magunia 100 ya mbolea. Akijibu swali lake, Daktari Ruto alisema kuwa serikali imeanzisha mchakato wa kuwafidia wakulima wasiopungua 7,000 waliojiandikisha wakilalamika kuuziwa mbolea feki. Haya yakijiri, waziri wa kilimo Mithika Linturi alidokeza Jumatano kuhusu uwezekano wa kurejelea usambazaji wa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima, akisema serikali imetoa pesa inazodaiwa na mashirika ya kusambaza mbolea hiyo. Waziri Linturi alisema serikali imeachilia shilingi bilioni 3 za kuwalipa wasambazaji wa bidhaa hiyo inayohitajika mno na wakulima hasa msimu huu wa upanzi. Alipofika jana katika bunge la Seneti wakati wa kipindi cha maswali. Serikali mnamo Aprili ilipiga marufuku usambazaji wa mbolea ya bei nafuu kupitia kampuni ya KEL Chemicals kuhusu kuiagiza wakulima kununua bidhaa hiyo katika mabohari yake ya NCPB. Hatua hii ilifuatia kilio cha wakulima katika maeneo kadhaa nchini wakilalamikia kuuziwa mbolea feki. Akijibu seneta wa kaunti ya Marsabit kuhusu fidia jamii za wafugaji waliopata hasara baada ya mifugo yao kusombwa na mafuriko, Bwana Linturi alisema inasubiri orodha kamili ya walioathiriwa. Aidha, aliwashutumu maafisa wakuu serikalini wanaokataa kulipa baada ya kukopa maelfu ya pesa kutoka kwa taasisi ya kufadhili kilimo EFC. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook, TikTok, Simon Mark TV. Mimi wenu Simon Mark.